Haya basi, tuangazie biashara ambapo zaidi ya wanafunzi 300 wa teknolojia ya mawasiliano ya habari na uhandisi ambao wamekuwa wakipata mafunzo na ujuzi wa kikazi kwa muda wa miezi 12 chini ya mpango wa Rais wa Talanta za Dijitali wamefuzu leo kwenye hafla iliyofanyika kwa njia ya video. Afisa mkuu wa Halmashauri ya Teknolojia ya Mawasiliano ya Habari, Daktari Catherine Gitau, alikariri jukumu muhimu linalotekelezwa na teknolojia ya ICT akisema kuwa vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 vimefanikisha utayarishaji wa programu bunifu za simu za mkononi na tovuti za kukusanya, kuchanganua na kuripoti takwimu, kuchunguza na kubuni mikakati kuambatana na takwimu ili kukabiliana na janga hilo.
Kwenye mpango wa Rais wa Talanta za Dijitali unaotekelezwa kwa mwaka wa nne sasa, wanafunzi 1300 wamefuzu tangu ulipoanzishwa mwaka 2015. Tofauti na hafla za awali, sherehe ya kufuzu ya leo iliyohusisha zaidi ya wanafunzi 300 wa teknolojia ya ICT na uhandisi ilifanyika kwa njia ya video. Waliohutubu walikariri jukumu linalotekelezwa na teknolojia ya ICT katika mipango ya maendeleo nchini, hasa huku ulimwengu ukikabiliana na athari za janga la COVID-19 ambalo limefanya mashirika mengi kutekeleza shughuli zao kwa njia ya mtandao.
I would also like to acknowledge the engineers, the ICT people all over this country who are making it possible for us to interact, to talk, to share over video conferencing, to continue buying and selling and communicating with our friends and business associates all over the world.